Mtazamaji, karibu tena. Na kampeni ya kuhamasisha mataifa ya Afrika kuongeza ufadhili wa elimu kuafikia maendeleo endelevu ya jinsia karne ya 21 imezinduliwa. Mpango huo wa BAKITA wa elimu unalenga kuyajumuisha mataifa ya Afrika katika juhudi za mahusiano ya kuongeza uwekezaji wao katika elimu. Ombi lenye dondoo sita ilizinduliwa kwa pamoja na kuelimisha kila mtoto wa kike, kuinua ufadhili wa kielimu, miundo ya elimu imara, upatikanaji wa bidhaa za usafi.
So this is the message, our message.
Future and for now. And with those few remarks.
The Bakhita Partnership for Education, a mission close to our hearts, is dedicated to ensuring that every child, especially the marginalized and vulnerable, receives the education they deserve. The urgent need for education equity this year as the African Union celebrates, African Union is all of us. As we celebrate the year of education, we must remember those in crisis.
This campaign, we shall identify the issues the way Father has said, to ensure that access of education. That we must deal with the cultural norms and we must deal with the economic challenges that we are facing. And that is why a young man who either is on a boda boda taking a girl to school can change and take advantage. But we use them now to be advocates of ensuring girls will go to school and they will carry, at least on their reflectors, a theme that says, I stand for a girl in school.
Kwingineko, mamia ya wakazi katika kijiji cha Tambalala eneo la Kamatira kaunti ya Pokot Magharibi wamesalia bila makao baada ya mzozo wa kipande cha ardhi yenye ekari 100 kuibuka. Mali ya mamilioni ya pesa iliteketezwa na watu wasiojulikana, huku waliovamia eneo hilo wakiwa na nia ya kuzifurusha familia zilizoishi humo. Wakazi sasa wanazitaka idara husika kuingilia kati, huku wito kutolewa kwa serikali kuimarisha vitengo vya usalama.
Venye iliishi naishi wapi? Na gunia yangu 10 amechomeka yote na maragwe yangu. Hakuna kitu ngine. Hii ng'ombe ameuza kwa shule, mtoto yangu iko KMTC Kisumu. Sasa akauza ng'ombe kidogo, ng'ombe moja ile makanya, akauza mahindi yangu ngine na maragwe kwa shamba, amebaki hii gunia 10.
Tunashangaa tu kabisa. Watoto wetu hapa hawana manguo, manguo imechomeka yote, mama hana nguo, watoto hawana, wote tu wameteseka hapa.
Gavana wetu Kachapin, uko wapi? Tulikupigia kura na wewe ni mtoto ya nyumbani. Mjumbe wetu Pokot South ako wapi kwa sasa? Tumeumia ya kutosha, hatujui cha kufanya. Tunaomba kwa unyenyekevu utusaidie. Tuko watoto, kuna wajane hapa, kuna watoto yatima, hatujui cha kufanya. Kama serikali iko na uamuzi itusaidie.
Vikundi vya kutetea haki za wanawake vimejitokeza na kukashifu kuuliwa kwa wanawake nchini, mauaji ambayo yameongezeka hivi karibuni. Wanaharakati hao sasa wanapendekeza mahakama kukaza kamba katika kutoa haki kwa waathiriwa na kuharakisha kesi za mauaji hayo, na yeyote atakayepatikana na hatia ya mauaji kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Vikundi hivi vimeomba mahakama kuwazuia washukiwa wa mauaji hayo wakati shughuli za upelelezi unapoendelea, na iwapo watapatikana na hatia waondolewe kabisa katika jamii, kwani ni uhalifu na huenda wakarudia uhalifu ule.
Vilevile wameomba wabunge kutunga sheria ambazo zitazingatia haki za wanawake na pia zitakazowaadhibu watakaopatikana na makosa yale.
Viongozi wetu watilie maanani hili swala, hili janga la mauaji ya kijinsia, kwa sababu sana sana yanawakumba kina mama, yanakumba wasichana, yanakumba hata wamama wazee. Kwa hivyo ukituona tukitembea huku kwa barabara, tunatembea kwa sababu ya kila mama across country. Tunasema umoja ni nguvu, na ndio maana leo watu kama wa Kiambu, kama kina mama wa Kiambu na End Femicide Movement Kiambu pamoja na Total Shutdown Movement National Wide, tunasimama kusema kuwa tunakataana kabisa na mauaji ya kina mama.
Can the court fasten this? Can the court stop freeing perpetrators? They are calling them alleged murderers or alleged, they allegedly killed so and so. Can we, when we see there is evidence that have been provided, can we put this person behind bars as we are doing the investigation, as we are doing the final sentence? Can they be behind bars?
Kwingineko, viongozi wa chama cha ODM kaunti ya Kwale wamewataka Wakenya kuunga mkono azma ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kwenye nafasi ya wenyekiti kwenye tume ya muungano wa AU ili kuendelea kujenga uwezo wake wa kuwania urais mwaka 2027. Wakizungumza wakati wa zoezi la kuandikisha wanachama wapya eneo la Diani, wamewataka wapinzani wao kujiandaa kung'atuka uongozini mwaka 2027. Chama cha ODM kilipoteza kiti cha ugavana kaunti ya Kwale mwaka 2017 baada aliyekuwa gavana wakati huo Salim Mvurya kuhamia chama cha Jubilee.
Baba hajakimbia uchaguzi mkuu unaokuja, hajabwaga ODM, hajabwaga Azimio. Ni kazi tu kwa muda, na atarudi hapa tuchape kazi ya urais kama kawaida. Lakini pongeze UDA kwa kusapoti baba kwa hiyo kiti. Jazi ya hisani ni kurudisha hisani. Ikiwa UDA yenyewe imeona anayefaa hicho kiti Kenya nzima ni baba, si urais huu washampatia tayari?
Huu uchaguzi unaokuja itakuwa ni clean sweep kutoka gavana, senator, women rep, wabunge wote wanne, MCAs 20 itakuwa ni wa ODM.
Na tunataka kuambia wale wenzetu ambao walikuwa wanasema ODM imekufa Kwale, tuambie kwamba ODM iko imara, na kwa huu uchaguzi wa chairman unaokuja utadhihirisha kwamba ODM Kwale iko imara zaidi. Ningependa watu washirikiane, watu wote wa ODM tushikamane, tupambane kwa sababu ushindi ni wetu, na tusichoke kwa sababu wale wenzetu wana mbinu ambazo wanatuibia, lakini raundi hii chuma wanacho.
Na mipango inaendelea kuboresha viwango vya kupanua uwezo wa kichinjio katika eneo la Limanet, mji wa Narok. Akizungumza katika ziara kwenye kituo hicho kilichopo eneo hilo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu alisema kuwa kaunti hiyo inaendelea na mradi kabambe wa upanuzi ambao pia utaona kubuniwa kwa nafasi zaidi za ajira kwa jamii zinazozunguka eneo la Limanet na kaunti nzima ya Narok. Mkuu huyo wa kaunti alibainisha kuwa sababu kuu inasababisha kaunti hiyo kuanza mradi huo ni kunufaisha kaunti hiyo kwa ujumla.
The issue of the how much it is going to cost is something that we are analyzing at the moment. But if we were to go with the one that is built in Isiolo, it has costed them about 2 billion shillings. If we were to start ours and finish it, at a go, the price might be a little bit less than that. But ideally, we are trying to see whether we can get some amount from World Bank. There's some proposal that we have written with the CS Chelugui, Simon Chelugui. And we are meeting on Friday to sort of like hammer out how much is the World Bank going to give us, and then we will also come up with whatever amount that they need us to put. So the issue of the amount, they are still in the initial stages. We will let you know how much.
Watoto wanaojua lugha ya mama wanaweza kuhusiana vyema, kujifunza na kufaulu zaidi katika elimu. Haya ni kwa mujibu wa shirika la UNESCO. Huku maadhimisho ya siku ya kimataifa ya lugha ya mama yakianza hii leo ulimwenguni ili kukuza utofauti wa lugha na tamaduni. Utafiti wa UNESCO ukiungwa mkono na tafiti nyingine za kisayansi umeonyesha kuwa watoto wanaojua lugha ya mama wanaweza kuhusiana vyema ikilinganishwa na wale ambao hawana ufahamu wa lugha yao ya mama. Kaimu naibu katibu mkuu anayeshughulikia utafiti, ushirikiano na uhamasishaji wa rasilimali katika Tume ya Kitaifa ya UNESCO hapa nchini, Joel Ongoto, alisema kuwa utafiti umeonyesha kuwa vijana wanaojua lugha yao ya asili wanaweza kujihusisha zaidi na masuala ya mazingira na utamaduni wao vizuri.
UNESCO designated this day because it is very important to young people. Many of our languages are getting lost, and we believe as Kenya's Commission for UNESCO that for young people to learn better, they have to learn their mother tongue.
Lazima tuwasisitizie wazazi kwamba watumie lugha ya mama kuzungumza na watoto wao. Wajitahidi. Kuna wengine labda itakuwa ni vigumu kwa sababu labda ya mazingira ama kwa sababu ya kuchanganyika kwa ndoa, lakini panapowezekana wawashauri watoto wao.
Tumepata ugumu kwa sababu watoto wameenda shule na watoto wengine wazazi wakienda katika ajira wanaacha watoto katika watu ambao ni wa kuongea Kiswahili nao hawajaweza kuwafundisha ile lugha.
Nimejaribu na njia zote watu yetu wasipotee hii lugha yetu ya Kisuba, na hata ndiyo President Moi the late alitupatia two divisions hapa. Tuko na Suba West Division and Suba East Division.
Kando na hayo, gavana wa Samburu Lati Lelelit amegawa ngamia kwa familia 400 kwa lengo la kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Gavana huyo amesema hatua hiyo imefanyika kwa sababu ngamia wanastahimili ukame na wanaweza kukabiliana na kiangazi, kwani wanaweza kutoa maziwa wakati wote. Aidha, alisema kaunti hiyo itaipa kila familia ngamia mmoja kila mwaka ili kuwezesha kukabiliana na ukame.
Pia inapeanwa na county government ni drought resistant animals, ndio waweze kusaidia wetu waweze kupasafia drought, waweze kuwezana na janga la njaa.
In most cases, like since we started from the north, we have not seen cows at home because they normally go for pastures elsewhere. These camels, they feed on leaves, on this other green matter that is rarely, in rare cases that we don't have.
Gavana amepatia sisi nini? Amepatia ngamia. Hasa sisi akina mama yote amefurahi kwa sababu sisi tumejua saa hii hawezi kukunya turungi. Amepata saa hii maziwa akukunya na chai. Kwa hivyo sisi tumefurahi. Sisi yote akina mama anashala amefurahi kwa sababu ya hiyo maneno.
Mawakili kutoka shirika la serikali la kutoa msaada wa kisheria wamebaini kwa utata wa umiliki wa ardhi ndio chanzo kikuu cha mizozo katika kaunti ya Lamu. Wakizungumza mjini Witu, kaunti ya Lamu, wakati wa kampeni ya kutoa hamasa kuhusu mbinu za wenyeji wa Lamu kupata usaidizi wa kisheria kutoka kwa serikali, wataalamu hao wa sheria waliangazia kuenea kwa mgao mara mbili wa ardhi kama chanzo kikuu cha mizozo baina ya wenyeji wa Lamu. Mawakili hao wamehimiza idara ya ardhi kujukumika inavyostahili.
Moja kwa moja.
Mnamuogopa. Ofisi ya Ombudsman awaelezee pia ofisi yao inafanya kazi.
Badi yoyote ikimalizika ataanza kupewa nini? Kuna kesi ya mambo za shamba. Tunaelewa hapa kwamba kuna mambo ambayo yaendelee vizuri, kwa hivyo tunatumaini ni kesi ambayo tutaweza kufuatilia mpaka tamati, tuhakikishe Wakenya wanapata haki kulingana na katiba na pia sheria ambayo imeweza kututengeneza sisi.
Sana sana nimeona kwamba kuna ile double allocation. Uko na title, mwenzako ako na title na ni title moja na shamba ni hilo hilo moja. Tunataka kujua tukiandikia idara ya ardhi inakuwaje kwamba title deed inatoka ya watu wawili tofauti na ni sehemu hiyo moja.
Hiyo ndio mambo inaleta shida, vurugu kati ya watu wanaoishi huku. So hiyo ikishughulikiwa, watu wanaweza ishi kwa amani kidogo, na tujue kwamba Lamu pia ni sehemu nyingine kama ya nchi hii ambayo watu wanaishi kwa amani.
Wanajamii wa hapa wengi wao wametoka katika jamii za kimaskini na wengi wao hawana uwezo wa kulipa zile pesa za kulipa kotini ama kusimamia mawakili. Na kusema la ukweli, mawakili pesa zao ni nyingi sana. Sasa hawa wamekuja ni mawakili wa serikali, kwa hivyo wanajamii hawatohitaji kuwalipa. Kwa hivyo pia wao wataweza kupata haki na mwananchi pia ataweza kufurahika.
Ukosefu wa sheria mwafaka hapa nchini katika ajira za ughaibuni umechangia pakubwa vifo vya Wakenya wengi katika nchi za kigeni, huku unyanyasaji katika kazi za nyumbani ukitajwa kama ukiukaji wa sheria humu nchini. Kwa mujibu wa miungano ya wafanyikazi, serikali iko mbioni kubuni sheria ya kuelekeza wote wanaosaka ajira katika mataifa ya ughaibuni. Miungano hiyo imedokeza kuwa hatua hii imetokana na maafa mengi ya Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani katika nchi za Uarabuni na kuongeza kuwa sheria hiyo itawalinda Wakenya ili waweze kufanya kazi na kurejea nyumbani salama.
Katika hii Busia tungependa kuwaomba wale service providers ambao wanatoa ile cheap labor kutoka Uganda, tungependa kuwaomba ya kwamba waweze kuzingatia haki za wale wafanyikazi, waweze kuwalipa kulingana na vile sheria inataka.
Sometimes hawa agent ambao wanasafirisha hawa wafanyikazi wakiona ile vulnerability ama ile umaskini mfanyakazi ametoka nayo hapa nyumbani, inakuwa pia wanatumia hiyo kama gap ya kuwalaghai.
Tunataka wafanyikazi wanaohama kutoka kwetu kwenda nje wapewe dignity ambayo wanahitaji kuwa nayo kama wanadamu, wapewe pia heshima ambayo binadamu anastahili kupewa, human dignity.
Wanafunzi badala ya kwenda shuleni kusoma wamekimbizwa kwenda sehemu fulani kufanya maid, muda mfupi anapelekwa nchi zingine. Kwa hivyo sisi kama serikali tumejaribu kuweka hiyo mikakati na tumezuia.
Na mwanafunzi mmoja kutoka eneo la Besa la kaunti ya Kajiado kwa jina Venus Mtolo anaomba msaada wa elimu ili kutimiza ndoto za maisha yake. Kijana huyo amesemekana kuwa na msongo wa mawazo asijue la kufanya. Mamake hufanya vibarua tu ili kujikimu. Kijana huyo alifanya mtihani wa KCPE mwaka jana, alizoa alama 220 na ana ndoto za kuwa rubani.
Na ninataka kusoma. Shida yangu ni kuwa kutoka nikiwa darasa la 8 sikuweza kusoma vizuri venye wenzangu walikuwa wanasoma. Nilikuwa nikisoma mara kwa mara narudishwa nyumbani sababu ya karo. Kwa maana nimeamua kuomba msaada. Na mzazi wangu hajiwezi. Kutoka darasa la 7, darasa la 8 nilikuwa narudishwa mara kwa mara mambo ya karo.
Huyu mtoto amekuwa na depression, hata silali, ndiposa mnaniona hapa, hata kazi siendi pale, kulala halali. Mi nalala tu nikimwangalia asije akakimbia. So huyu mtoto akipata karo anaweza akasoma na anaweza akapasi vizuri. Hiyo maksi ni kwa sababu ya kufukuzwa fukuzwa. Kwa hivyo ninahitaji msaada. Hivyo mnamuona akiwa ako hapa, hata anaonekana, mi saa zingine naona anaweza kujitoa uhai kwa sababu ya maneno anayenitamkia. Nikienda kumwangalia akiwa amelala halali, anakaa akiongea peke yake, anasema wengine wako shuleni, yeye hajaenda shuleni. Kwa hivyo mnamuona ni mtoto anaweza akasoma, nimemsomesha na shida nyingi sana.
Na mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada ila kufunga jamvi mbiu ya KTN. Mimi ni Beldin Waliaula, kwa heri.